Hongera.
Asante baba.
Haya, tembea.
Jina langu naitwa Lydia Inyasi Mtenga.
Aha.
Nimetokea Moshi, wilaya ya Rombo. Mungu alinitendea makuu. Nilikuja hapa tangu siku ile ya Ijumaa, ukaanza kuomba, nikaona miujiza.
Ndio.
Ulivyomaliza kuomba tu nikarudi nyumbani. Kesho yake Jumamosi nikaja. Kwa kweli ulivyoanza kuomba uliniona, na nilikuwa kule nyuma kabisa. Nilikuwa na shida ya mguu, nyonga na magoti. Magoti nimepasuliwa lile limoja.
Aha.
Na nilivyotoka nyumbani nilikuwa nakuja kwa ajili ya kupasua huu wa pili.
Aha.
Cha kushangaa mtumishi, nilienda hospitalini siku ile ya Alhamisi.
Ndio. Baada ya kutoka kwenye maombi.
Baada ya kutoka hapa, baada ya kuniombea. Nimeenda, daktari amesema miguu yako ni safi.
Uliteseka kwa muda gani mami?
Yaani nimeanza tangu 92 mtumishi.
92.
Ndio.
Ni nyonga au mguu peke yake?
Nyonga na haya magoti.
Aha.
Nilikuwa siwezi kunyanyuka mpaka mtu anishike mikono aninyanyue. Alafu nashindwa kabisa. Saa nyingine nikikaa hapo chini baba anakuja, namwambia naomba msaada, baba anakuja ananishika mkono.
Oh.
Ndio wakanileta huku, nikaja kwenda hospitalini Rabinisia.
Endelea kuomba. Be Baba, gusa haja ya moyo wangu, nisitoke kama nilivyo. Mtumishi wako atakaponihudumia Baba, ona yale ya sirini ninayoyajua na nisiyoyajua.
Kumekuwa kuna shida gani kwenye nyonga yako?
Kwenye nyonga inauma na goti moja wamenipasua.
Pe mkono. Hongera.
Asante baba.
Haya, tembea. Nani anamkumbuka huyu mama?
Who remember this lady?
Leo gongo liko wapi?
Where is your crutches?
Kwa nini umeliacha nyumbani?
Nimepona, namshukuru Mungu.
Nyonga imepona. Shangilia Yesu alia.
Amen.
Nawaambia wamwamini Mungu kweli anatenda.
Mungu anatenda.
Anaponya.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Piga makofi kwa ajili yake.